Sema hii leo Jumatatu kwamba imekamilisha malengo yake ya mwaka wa pili wa kujaza maji kwenye bwawa kubwa la umeme kwenye mto wa Blue Nile, utaratibu unaoongeza ugomvi pamoja na Misri na Sudan. Afisa mmoja wa mradi huo wa Gerard ameliambia shirika la habari la AFP kwamba maji yaliyojazwa hivi sasa yanatosha kuanza kuzalisha umeme kutoka mitambo miwili ya mwanzo. Na mamlaka ya bwawa la Sudan la Roseires kwenye mto huo wa Blue Nile imetangaza kwamba mtiririko wa maji kwenye mto huo unaendelea kupunguka kufikia asilimia 50 kulingana na mtiririko wa maji wa kila mwaka, ikisema sababu ni kujazwa maji kwenye bwawa la Gerard la Ethiopia. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wiki iliyopita imeunga mkono juhudi za Umoja wa Afrika za upatanishi na kutaka mazungumzo yaanze tena kwa haraka, ingawa Ethiopia baadaye imesema mazungumzo hayo hayana maana. Serikali ya Nigeria imetangaza hali ya tahadhari katika mji mkuu wa Abuja pamoja na majimbo 6 kufuatia kujitokeza kwa virusi vya korona aina ya Delta nchini humo. Rais wa tume maalum inayosimamia juhudi za kupambana na ugonjwa wa COVID-19 nchini humo ametoa taarifa mwishoni mwa wiki akisema idadi ya wagonjwa wapya na wanaolazwa hospitali kutokana na ugonjwa huo imeongezeka haraka. Majimbo mawili yenye wakazi wengi kabisa nchini humo, Kano na Lagos, ni miongoni mwa majimbo 6 ambako dalili zinatia wasiwasi kujitokeza na kuzuka kwa wimbi la tatu la janga la virusi vya korona. Kituo cha kudhibiti magonjwa cha Nigeria kinasema kwamba watu 203 wameorodheshwa jana peke yake kuwa wameambukizwa na virusi hivyo. Hadi hivi sasa kuna watu 170,000 wameambukizwa na zaidi ya 2,100 wamefariki kutokana na COVID-19. Ofisi 15 za ubalozi na mwakilishi wa ushirika wa NATO mjini Kabul, Afghanistan, wameungana pamoja na kutoa wito kwa wapiganaji wa Taliban kusitisha mashambulizi yao ya kijeshi kote nchini humo, saa chache tu baada ya mkutano wa amani mjini Doha kutangaza kwamba hakuna matokeo muhimu yaliyopatikana baada ya mazungumzo ya siku mbili. Wakuu wa ujumbe kutoka pande mbili, serikali na wapiganaji wa Taliban, wamewaambia waandishi wa habari hii leo kwamba ingawa hakuna matokeo muhimu yaliyopatikana kwenye mazungumzo hayo, lakini wote wanasema wana nia ya kupatikana suluhisho kwa njia ya amani na majadiliano. Wajumbe hao hawakutoa taarifa ya usitishaji mapigano. Hata hivyo, taarifa ya ofisi za ubalozi 15 imetoa wito kwa Taliban kuweka chini silaha zao wakati wa kipindi hichi cha Eid al-Adha itakayosherekewa hapo kesho. Mnamo siku kuu ya Eid zilizopita, wapiganaji wa Taliban wamekuwa wakisitisha mapigano kwa muda, lakini hakuna taarifa iliyotolewa safari hii, wakati Taliban inaendelea kuchukua udhibiti wa majimbo ya nchi hiyo. Na mafuriko na mvua nyingi zinazoendelea kaskazini mwa India zimeendelea kusitisha shughuli za kawaida katika miji mingi na kusababisha hasara na maafa. Hapo jana watu 23 wamefariki baada ya nyumba zao kuangukiwa na ukuta na mnyonyoko wa ardhi uliosababishwa na mafuriko kwenye mji mkuu wa biashara wa Mumbai. Maafisa wa jiji hilo kuu la biashara la India wanasema maji ya mvua pia yamejaa kwenye kiwanda cha kusafisha maji na kusababisha upungufu wa maji katika sehemu nyingi za jiji hilo lenye wakazi milioni 20. Maafisa wa uokozi wanasema miili ya watu 17 imepatikana katika vifusi vya mahala ukuta umebomoka. Kubomoka kwa majengo dhaifu na ya zamani ni jambo la kawaida wakati huu wa msimu wa mvua za monsoon huko India zinatokea kati ya miezi ya Juni na Septemba.